Senior Dave. I told and I talked to him very well. Senior Dave, kuwa na Riaga karibu, atakusaidia kwa mambo mengi zaidi. Atakwambia kilicho kitakuwa kutendeka, atakwambia kitu ambacho mtu anakupangia. Dave aliniambia, "Ah, I have my pastors bwana. I have." Okay. If you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that anytime I upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Okay. There's an episode I nili-upload yesterday na nikasema, oh, I trust Riaga than those two pastors from Senior Dave. Watu wanasema, oh, respect the man of God. Oh, kwani nilikwambia nimewahit? I was saying the power of Riaga is more higher than those two pastors from Senior Dave's show. Dave ni mtu ambaye anaomba. Hata kama Ayubu alikuwa tempted mara ngapi? Ayubu, kama nyinyi mnasomanga Biblia, na alikuwa mtu wa Mungu, alitemptiwa mara ngapi? Na huyu Senior Dave yeye amekuwa tempted mara ngapi? Several times. This guy Dave aombi. Dave ajui Mungu, hakuna Mungu Dave amejua. Yes. Let's truth be told, Dave hakuna Mungu amejua. Mimi nasema hivyo na I'm very comfortable saying that. Hakuna Mungu Dave amejua. Mwenye amejua Mungu, Dave ameshika Biblia. Anasema shindwe katika jina la Yesu. Ashindwe. Alafu anaweka Biblia chini, alafu anashika kichwa hivi. Anasema he, ni mtu wa Mungu. Ashindwe katika jina la Yesu. Ashindwe. Instead of aseme yeye shindwe consecutive times, yeye anasema shindwe mara moja, mara mbili, alafu anaweka chini. Alafu anakasirika, anatoka nje. Nimekuachia studio. Surely. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye ametrust in two pastors, Joshua and Elijah. Mara kupima sisi bangi. We are not here to make we are not here to contribute for those pastors and they're doing nothing. I'm telling the reality. I'm saying the reality. Hakuna kitu pastor au pastor wanafanya. Kama angekuwa ni watu wa Mungu kabisa, Dave angekuwa anapitia mambo mengi hivi. Yeah. Dave angekuwa anapitia mambo mengi hivyo venye anapitia. Mara huu kila sijani Dave kazi yake ni kufanya tu vitu zingine, hizi mambo za kutafuta kutafuta kutafuta, yeye kila mara, kila mara time, kila mara problem, kila mara problem. I'm very sure jana kama angekuwa Anita ndiye ametoka hivyo, sio msho, Dave angemtafuta hiyo hiyo siku, angemtafuta hiyo usiku. I'm telling the reality. Ni kwa sababu alikuwa msho huyu mama, very very polite woman. Very polite. Hata Dave amwambia huyu ametoka paka hapa anajikuna kuna. Dave hata sijashughulika. Yeye anakasirika tu. Anakasirika na anaanza kupiga Tom. Dave hakuna Mungu amejua. Mimi I'm telling you there is no God Dave knows. Hakuna Mungu hapo Dave amejua. Dave is just there pushing time, making money. Na kuandika hapo support every time, support, support, support. There's nothing Dave is. Dave ajui Mungu. Mtu ambaye amejua Mungu ana tu pastor sababu anapitia mambo mengi hivi, hata kama ni temptation at King David. Temptation gani Mungu anakutempt mara 100? Hata Jesus was tempted 3 times. Hii yako ni naye dangerous. And if you have been told something, get it right. Kaa karibu na Riaga, you don't get me right. Unaona tu kama huyu jamaa anatumia mashetani. Riaga is more powerful than those two pastors. I'm telling the reality. What did Riaga tell you yesterday? Even those two pastors, they didn't tell you. They didn't tell you anything. Riaga told you mambo haiko vizuri hapo. We didn't take it serious. And I read for you there down. Nikamwambia Ngoku Wangole huyu jamaa atarudi hapo. Si nilikuandikia hapo. Hata mkirudi hapo mtapata hiyo comment. You didn't take it serious. So wewe, watu wengi wanapitia matatizo mengi kwa sababu ya wewe. Juu wewe, who told you to call Mso there? Who told you to call Tom there? Who told you?
Who told you? Who told you? Fred, in fact, Mark ulifanya vizuri kurudi. Mark, kaa mbali na Senior Dave, utakuwa kwa shida kubwa sana. Kaa mbali na Senior Dave kabisa. Wacha pambane na hali yake, maana yake asikii. Ala.